Safi kabisa.
Pole na mishemishe.
Ya, tushapoa.
Mm.
Namshukuru Mungu, naendelea na kupambana na maisha.
Mm. Mm.
Mungu anasaidia.
Okay. Mdamu, labda kwa sasa hivi unaendeleaje? Hali yako ikoje? Watanzania wanahitaji kufahamu.
Ya, kwa maendeleo sasa hivi namshukuru Mungu, tofauti na vile mwanzo ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Lakini changamoto tu, baadhi ya changamoto ambazo zinanikabili sasa hivi, mguu wa kushoto bado naona kidogo kuna moshi.
Mm.
Unasumbua sumbua kidogo.
Mm.
Kwa bado naendelea kupambana nao, kuangalia uwezekano nafikia wapi.
Labda una shida gani ya mguu wa kushoto? Kipi kinasumbua?
Ya, mguu wa kushoto kwa hapa juu umeunga vibaya. Na kwa chini pale naona mishipa imeshika.
Mm.
Yaani kwa mujibu wa madaktari wananiambia kwamba pale chini inatakiwa pafanyiwe operation na hapa juu pia.
Mm.
Kwa ndio maana napambana juu chini ili niweze kulitatua hili tatizo kwa sababu familia mimi inaniangalia.
Mm. Mm.
Na tupo wawili tu, mimi na mke wangu tunapambana hivyo. Kwa kuna watu nyuma yetu wanaotuangalia sisi.
Mm. Mm.
Kwa najitahidi kupambana ili nikae sawa, hata nifanye shughuli zingine kama kwenye mpira haitowezekana, nifanye shughuli zingine.
Mm.
Kwa naendelea kupambana hivyo kutafuta huo msaada wa kupata hayo matibabu, kwa sababu mimi kama mimi kwa sasa hivi siwezi kwa sababu kipato changu ni kidogo ambacho hakiwezi kukidhi haya matatizo ambayo nilikuwa nayo. Kwa nafanya hivi kupambana kutafuta usaidizi ili niweze kulitatua hili tatizo, niendeleze maisha yangu pamoja na familia yangu. Kwa nahitaji msaada huu.
Labda ni kiasi gani cha gharama ambacho madaktari wamekuambia kufanya hizo operation mbili?
Kiasi cha gharama sikutajiwa kwa sababu nilienda kucheki hospitali hizi za kawaida.
Mm.
Kwa sikutajiwa kiasi, kwa nahisi huyo mtu au huo iko kiasi nitakachokipata au mtu nitakayempata, nahisi kama ataridhia kunipeleka hospitali kujua kiasi ili nitatue hili tatizo. Lakini kwa sasa hivi sijajua kiasi gani, kwa sababu hata hela nauli nayo inanishinda tu kwenda hapo nani, kwa sababu hata hiyo kwenda kupiga x-ray niliitwa tu. Niliitwa nikatumiwa na nauli, then ndo nikaenda kupiga x-ray, ndo nikapewa hayo majibu.
Mm.
Kwa changamoto ndo ipo hapo.
Na uliambiwa labda isizidi baada ya muda gani mpaka hiyo operation yako imeshafanyika?
Muda sikutajiwa, ila kwa mimi tu, kwa sababu ukizingatia hata tangia nimeanza kuumwa ni muda mrefu.
Mm.
Ni muda mrefu kwa hata huo muda kusema kwamba sijui kukaa muda gani kwa ili niende nikafanyiwe, sidhani kama kuna muda ambao nani, muda wote ambao nitakaopata kiasi huko mimi nitaenda kufanya operation, kwa sababu hii imeshaunga mishipa. Kwa hiyo kinachohitajika ni kutenguliwa, kuwekwa vizuri na kupambana sasa na hayo majeraha.
Okay. Mdamu, una familia maana ya mke na watoto. Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Wawili na wanasoma?
Ndio.
Okay. Labda maisha yako unaendeshaje sasa? Labda maisha yako uwanjani tuseme. Maana hapo kuna kula, kuna watoto kuwahudumia, nauli kwenda, pia kuna kutunza mke. Hiyo kwako imekaa vipi kwa sasa hivi?
Lazima niwe mkweli kwa sababu kwa kipindi hiki siwezi nikaficha kitu chochote. Kwa sababu hata nikificha ni yale yale tu. Mimi kwa sasa hivi anonibeba ni mwanamke. Anonibeba ni mwanamke, anaenda anafanya kazi zake huko za nani ya kuuza chakula kwenye mgahawa. Kwa anapata kiasi cha shilingi 5,000. Kwa hiyo 5,000 ndo sisi tuna balance hapo hapo kwenye kula, kubalance kwenye nani, kama haitotosha kwenye nani, watoto hivyo hivyo. Kwa tunaendelea kuna nini. Kwa kama endapo itanishinda au yeye itamshinda, na nawapigia rafiki zangu, baadhi ya rafiki zangu kama nikipata, tunaendelea kuishi. Kwa ni situation ambayo tunaopitia sasa hivi, na ndio maana napambana kwa hali na mali nikae sawa ili nimsaidie mwenzangu, kwa sababu Naona mzigo unanielemea.
Kuna ugumu gani wa mtu ambaye ulikuwa unapata kipato chako unapeleka nyumbani, sasa hivi unasubiri mama atoke na alete? Hiyo situation ikoje kwako? Na unaweza labda hata kupata ujasiri kuomba chochote pindi ambapo unahitaji vitu vyako binafsi?
Yeah. Situation ni ngumu sana. Ngumu sana. Hata leo kwa leo ndo nimeamua niiweke wazi kwa sababu nimeamua niiweke wazi kwa sababu hali inazidi kuwa ngumu kutokana na mambo tunavyoendelea kuficha. Bora niwe muwazi tu. Pengine labda nikiwa muwazi wengi nitapata huo msaada, kwa sababu nimejitahidi sana kuongea kwenye vyombo vya habari vingi sana. Pengine labda watu wanaona huyu anajifanyisha, huyu anaishi vizuri, hivyo anatembea vizuri, lakini sivyo hivyo watu wanavyofikiria. Kwa situation hiyo ninayoipitia na inanipa wakati mgumu sana. Kuna kipindi mpaka namkufuru Mungu. Kuna kipindi namkufuru Mungu. Kwa kubwa ninachokifanya tu sasa hivi ni maombi tu. Naomba sana ili niweze kufanikisha hilo jambo, kwa sababu linanitia saa nyingine linanitoa hadi nakuwa na akili inapopoa, haipo kabisa. Kuona mwanamke ananisaidia wakati mimi nina uwezo wa kupambana nikitibu tu mguu hivyo, na inaumiza. Inaumiza, japo sikupenda mimi kuwa hivi, lakini inaumiza. Inaumiza kwa kweli.
Kuna labda siku ambayo unaikumbuka unasema nakufuru Mungu, uliona imekuwa ngumu sasa imepitiliza, licha ya mwanamke wako kufanya hizo jitihada za kuhakikisha familia inaenda sawa kwenye kula na vitu vingine, ilikuwa ni siku gani na pengine kitu gani kilitokea?
Tulikosa hela, alirudi kazini, kuliingia kidogo na dosari, alipoteza sijui oda wenyewe wanaita. Kwa alirudi bila hela, alafu siku hiyo hiyo mtoto alikuwa amerudishwa shule ada. Kwa tukawa tupo nyumbani tu, amerudi akawa anasikitika, amenipigia simu akawa ananiambia, baba, kwa leo ninakuomba upambane tuangalie tunaishije leo jioni. Alinipigia mapema. Kwa niliwapigia simu watu, baadhi ya watu wakawa wananiambia hawana hela. Kwa nilipowapigia basi tukapambana, mwisho wa siku nikaja nikapata na nilipata shilingi 5,000 nakumbuka ile siku. Kwa mchana kula tukala usiku. Kwa hiyo siku iliniuma sana. Kwa nilimkufuru Mungu kusema kwa kweli, kwa sababu niliongea vitu ambavyo nikaongea kwamba Mungu amenipa kipaji nipambane ili nijikomboe katika haya maisha. Pengine Mungu kanipola hiki kipaji sijui kwa upendo wake mwenyewe au la kwa watu. Kwa hiyo nilikufuru vitu vingi, yani ningeongea nilikopo na uzuri, nilikopo niko peke yangu. Nakumbuka ile siku hadi nilitoka machozi. Nakumbuka. Kwa hiyo nilikufuru Mungu.
Kuna wakati unaweza kujizuru ukiwa mwenyewe pengine umekaa kwa muda mrefu?
Sijawahi kuwaza kwa sababu naamini mimi nikijizuru nawapoteza kabisa familia yangu. Kwa hiyo ninachokiwazaga mimi ni kupata matibabu, kwa sababu inaniingia radhi au mguu inanishindwa mpaka hata nijizile niende nikafanye kazi hivi hivi. Ina mguu nikikaa muda mrefu sana kuna sehemu unakuwa unauma. Sasa ukiwa unafanya kazi ya mtu afu mguu umekaa muda mrefu unakuwa unakusumbua, sidhani kama mwenye biashara anaweza akakuelewa. Afu wewe unahitajika kupumzika sasa hivi.
Umewahi kujaribu biashara gani?
Sijawahi kujaribu, ila kuna ndugu zangu fulani wananiitaga pale Bonyoka, kwa wanaendaga kusimama kwenye pool table pale na anaandika andika, nasimamia pool table, dakika kadhaa nikipata 2000 elfu ngapi, hiyo hiyo nakuja naendesha vitu vyangu binafsi na nikichanganya na mama tunaendelea tena mbele.
Wachezaji gani ambao washikaji zako labda wanafanya wewe lazima uendelee kukupa kampani kwa hiyo situation unayopitia, ambao mpaka dakika hii wako kwenye karibu na wewe?
Kwa sasa hivi kwa wachezaji Lankia Datus Peter, ya Ndege ndio wananisapoti, na wengine labda kama nimemsahau aniwie radhi, lakini hao ndio mimi ambao nikiwaomba japo msaada kwa haraka sana sana Datus Peter ndio ni mtu ambaye waga tuna nani sana, anasaidia sana, anasaidia sana.
Ukimwona wachezaji mara nyingi wanapigwa vituo na wanawake zao kuhusiana na mapenzi. Ukiona mke wako, mimi nimemuona, nimefanikiwa kumuona, bahati nzuri, ni mrembo, anastahili kila aina ya kutunzwa. Picha gani inakuwa inakujia? Na kipi unawashauri wachezaji wenzako kuhakikisha wanapata wenza ambao ni sahihi, wanaweza wakapita katika maamuzi sahihi?
Uaminifu tu, kumuonyesha uaminifu. Uaminifu ndio unanifanya mpaka leo niko na mke wangu. Sababu pia ukimuonyesha uaminifu hata yeye mwenyewe anakuwa anakuamini. Na vitu, kuna baadhi ya vitu vinatokea, lakini kujitahidi tu hata mwenzio asijue, na sio kila kitu nakifuatilizia. Sababu kuna vitu vingine labda hivi vitu ukivifuatilizia kwa hususan kwenye mahusiano, inabidi wamwamini tu, sababu kama mkiaminiana mtapata muda mrefu. Kitu ambacho sisi tunachokifanya ni kuaminiana, hatuwaziani mabaya, tunawaziana mazuri na hususan kuna kipindi hiki ambacho tunatoka kufika. Tunajitahidi sana kuwaziana mazuri, sio yale mabaya. Ndio kitu ambacho ninachoshauri wenzangu.
Na labda kufanikiwa kitu gani ambacho bado una ndoto ya nje uwanjani, na kitu gani, plani gani ambayo umeiwaza kwa ajili ya maisha yako?
Nilikuwa natamani sana nisiwe kwenye mpira, kwa sasa hivi kwenye madini ya mpira, nikijaliwa mpira, nikijichana kichwani kwa kweli ni mpira. Sibahatikaga kwenye kitu kingine chochote, japo ndio kipindi hiko nikipitia, endapo itashindikana kwenye mpira, mimi sehemu yoyote mimi nitapambana, lakini kichwa changu kinawaza hata nisipokuwa mchezaji na mwalimu, yaani nipite humo kwenye mpira. Ndio kitu ambacho kinachoniamini. Lakini sasa hivi sababu huo walimu wenyewe huwezi kama anaenda kusoma nyumbani kwako vibaya. Kwa hiyo hata nikipata sehemu ya kujisikiza kuwa nafanya shughuli, sababu kwa sasa hivi nimeshaomba msaada, nafikiri naongea tena mara nyingine tena, sijui hii ni interview ya ngapi nimeshafanya, lakini huo msaada bado haujanifikia, naendelea kuomba tu, lakini endapo nitapata kitu chochote cha kufanya kabla sijapata matibabu, nao nitakuwa beta. Nikiendelea kupambana kwenda kufanya huo kocha, endapo fursa itatokea, basi hivyo napambana kote kote ili kuangalia riski yangu iko wapi, kwa sababu
Na kabla hujashuka Polisi Tanzania, kumbuka walikupa mkataba na ulikuwa unalipwa mshahara wako kawaida. Baada ya kushuka ikawaje?
ya baada ya kufika basi ndio sio wanafika, ilikuwa anatakiwa kuongezea mshahara, lakini kuingia nikakataa. Najitahidi sana kuwatafuta, na sio bahati, sijabahatika kuwapata. Kwa hiyo nikitafuta imekuwa isivyo bahati kwangu. Basi nimwachia Mungu, ndio ni mwanzo wa yote, sio kwamba sisemi wananionea, wenyewe ndio njia ambayo kupita na mimi basi namwachia Mungu, nitapambana na hali nyingine, nitafanikiwa sehemu nyingine, basi nitashukuru Mungu.
Labda kitu ambacho sasa unawaambia Watanzania kupitia kampuni ya Mwananchi Communications ambayo tunakutembelea leo, kipi unakihitaji nje na matibabu, labda nini unahitaji, haja yako ni nini sana kwa ajili ya kuendesha maisha yako pamoja na watoto nao kwa ujumla?
Nafikiri ni kumsaidia kupaza sauti kwa wao ambao wanaweza kumsaidia mimi. Kumsaidia kupaza sauti kwa sababu Kama kuwaomba wao wa Tanzania na wenyewe kwa wenzangu wa hali ya chini, nimeshawaomba wameshanisaidia, lakini imekuwa hela haitoshi. Nimekuwa tu kama hivyo ninavyokuambia, nyumbani huko kumekuwa na shida nyingi sana. Nimekuwa kutumia hapa nyumbani, naenda kucheki kama hivyo x-ray, maendeleo, naangalia maendeleo ya mguu, kwa sababu unapokaa saa nyingine kuna huu mguu kuna muda unapataga uchafu, kwa hiyo naenda kuangalia kuusafisha.
Bado hakujakauka vidonda.
Vidonda vimekauka, ila huu mguu kuna muda mwingine watu wanasumbua. Kuna muda mwingine wanasumbua kwa uchafu.
Unaenda kufafanua.
Nasafisha. Kwa hiyo bado nina changamoto nyingi, lakini kikubwa huwa kulia.
Huo wa kushoto, wa kulia, wa kushoto ni nani?
Muunga vibaya na
Wa kulia bado unashika uchafu.
kidogo. Na changamoto nyingi, lakini yote yote mpango wa Mungu. Mimi naamini ni mpango wa Mungu. Nipitisha hivi kuangalia mambo ya uvumilivu. Endelea kupambana. Kupambana bado sijakata tamaa.
Na jambo la mwisho labda katika ligi kuu umefuatilia msimu uliopita timu ya Simba. Umeona wachezaji wa kigeni wazao. Wapo wachezaji wa kigeni ambao wamekufurahisha zaidi katika nafasi yako ambao unawakubali zaidi?
Sababu mimi dunia Mayele bado alikuwa sijabahatika kucheza naye. Nimepata ajali ndio amekuja. Kwa hiyo Mayele amenivutia sana uchezaji wake. Hivyo na kwenye sehemu nyingine kama kwenye Azizi, kwenye Pacome, na pia Simba. Simba wamewaleta hao wengi wengi wengine wake wapewe muda. Mimi na hakika wana vipaji vikubwa sana, wana vipaji vikubwa sana.
Kama nani labda
Waua yule Dibra yule pia na vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo wape muda kina Mkwala, wape muda, naamini watafanya vizuri kwa sababu timu yao bado mpya, watapata huo muunganiko tofauti na wenzao Yanga. Pia ndugu yangu Fei ananifurahisha sana kwa sababu siku zinavyoenda anazidi kuwa mtu wa bora. Nafurahi.
Nami sisi tukushukuru sana kwa kutupa time yako na tunakuombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu.
Asante.